بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، واعلموا أن أجسادكم على النار لا تقوى. Ashukuriwe Rabbul Izzati wal Jalal. Ziada rehma na amani zimwende kiongozi wetu wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake pamoja na masahaba zake na Waislamu wote ambao watakubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Ndugu zangu wa Kiislamu, inakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, tumche na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuelewe ya kwamba miili yetu ni midhaifu, haiwezi ikauvumilia moto alioandaa Rabbul Izzati wal Jalal. Ibadallah, fa inna shahra Ramadan idha qaruba rahluhu azifa tahwiluhu fahuwa shahidun lakum au alaykum bima awda'tumuhu min al-a'mal. Faman awda'ahu amalan salihan falyahmad Allah subhanahu wa ta'ala, falyahmad Allah subhanahu wa ta'ala ala dhalik liyabshiru bihusni thawab. Waman awda'ahu amalan sayyi'an falyatub ila Allah rabbih tawbatan nasuha fa inna Allah yatubu ala man tab. Ndugu zangu wa Kiislamu, hakika mwezi mtukufu wa Ramadhan unapoonekana kwamba sasa unakwenda unaondoka, bila shaka hata hali zinabadilika kinyume na zile zilizokuwepo. Hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, yule yoyote ambaye anayejua kama mwezi wa Ramadhani anaenda kuuaga kwa matendo yaliyokuwa mazuri ya kumridhisha Rabbul Izzati wal Jalal, basi aelewe ya kwamba mwezi wa Ramadhani utakuwa ni mtetezi wake hiyo siku ya Kiyama. Na yule ambaye atayeuaga mwezi wa Ramadhani kwa matendo yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aelewe kwamba utakwenda kuwa shahidi kwake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsuta mbele ya Mwenyezi Mungu atukinge na hali hiyo. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunahitajika kutubia toba iliyokuwa ya kweli. Anasema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, kutiba alaykumus siyam, mmefaradhishiwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama waliofaradhisha watu waliokutangulieni, ayyama ma'dudat la'allakum tattaqun, ili katika funga hiyo mpate ucha Mungu. Ayyama ma'dudat ni siku ndogo Waislamu zenye kuhesabika. Leo kwa uwezo wake Rabbul Izzati wal Jalal tunahesabu siku ya tarehe 22. Sasa tunabaki na wiki ili tuondokewe na mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ni mwezi wa msamaha, mwezi wa huruma, mwezi wa kupata dua, wa kupokelewa dua zetu, mwezi wa riziki zetu kuzidi. Ndugu zangu wa Kiislamu, ni hali ambayo masahaba iliwaliza sana kiasi ambacho hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyouona mwezi mtukufu wa Ramadhani, yale yanayopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na vile yeye Mtume pamoja na masahaba zake hawakupenda mwezi wa Ramadhani uondoke. Hivyo Mtume akasema, lau ta'lamu ummati, laiti ummati wangu wangelifahamu na kujua ma Ramadhan, nini Ramadhani, latamannau an takuna sanatu kulliha Ramadhan. Waislamu mngelitamani mwezi wa Ramadhani mwaka wote ukawa ni mwezi wa Ramadhani. Aliyatamka haya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa kuwa alielewa mengi yanayopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu wa Kiislamu, Ameugawa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam mwezi wa Ramadhani, ameugawa mafungo matatu. Fungo la kwanza kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huwa shahrun, ni mwezi ambao awaluhu rahma, mwanzo wake kumi la mwanzo ndani yake palipatikana huruma wake Rabbul Izzati wal Jalal, wa awsatuhu maghfira, na katikati kuna msamaha wake Rabbul Izzati wal Jalal, wa akhiruhu itqu minan nar, na mwisho kuna kuokolewa waja kutolewa katika moto na kuingizwa ndani ya pepo yake Rabbul Izzati wal Jalal. Ndugu zangu wa Kiislamu, an Aisha radhiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yajtahidu fi Ramadan ma la yajtahidu fi ghayrihi, wa idha dakhala ashru al-awakhir min Ramadan ahya laylahu wa ayqadha ahlahu wa shadda al-mizar تحريا ليلة القدر. Ndugu zangu wa Kiislamu, anasema Bibi Aisha radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu lake, alikuwa anajitahidi sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan sana kuliko namna alivyokuwa akijitahidi mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika miezi mingine. Kwa nini alikuwa akifanya hivyo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Kwa maana alielewa yale yanayopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao ukisali raka mbili unalipwa kama umesali faradhi, mwezi ambao ukisali faradhi unaandikiwa mara 70. Hivyo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama anavyotueleza Bibi Aisha, alijitahidi sana, alikuwa akijitahidi sana ndani ya mwezi wa Ramadhani kufanya ibada na kuzidisha ibada kuliko namna alivyokuwa akijitahidi mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa idha dakhala ashru al-awakhir min Ramadan, na ilikuwa inapobaki siku 10 kama hivi, ndugu zangu wa Kiislamu, nini alikuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Ahya lailahu, alikuwa akiusali akifanya usiku wake mzima ni usiku wa kumwabudu Rabbul Izzati wal Jalal, ni usiku wa kumsifu na kumtakaza Rabbul Izzati wal Jalal. Alikuwa akiufanya usiku wake mzima ni wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyotueleza Bibi Aisha radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake. Wa idha dakhala ashru al-awakhir min Ramadan, na ilikuwa inapoingia siku 10 za mwisho za mwezi wa Ramadhani hizi ambazo tunazo Waislamu, nini alikuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Ahya lailahu, alikuwa anaufanya usiku wake mzima ni wa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa shadda al-mizar, na alikuwa anafunga vibwebwe Waislamu, alikuwa anafunga vibwebwe. Wa aiqadha ahlahu, na anawaamsha watu wa nyumbani kwake waamke wamwabudu Mwenyezi Mungu, waamke wamnong'oneze Rabbul Izzati wal Jalal. Maana ni siku ambazo Ramadhani inakwenda, tuprofite yale ambayo hatukuyapata katika siku zilizopita, tuyapate katika siku hizi za mwisho. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akiwaamsha watu wake, anakaza vibwebwe, kikoi chake anakifunga vizuri ili amwabudu Rabbul Izzati wal Jalal, hali ya kuwa ametulia starehe mustarihu. Ndugu zangu wa Kiislamu, alifanya hivyo kwa nini Mtume? Taharia li Lailatul Qadri, akiutafuta usiku wa heshima, huyo usiku wa Lailatul Qadri, usiku aliousifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usiku ambao haupatikani ila katika siku hizi 10. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakupenda kuukosa usiku wa heshima, maana ni usiku ambao mwanadamu ukipata fursa ya kuudiriki utakuwa umebahatikiwa bahati iliyokuwa kubwa sana, na yule ambaye atakayepata mkosi akaukosa usiku huyo wa heshima, Waislamu watakuwa wamekosa, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man hurima khairaha faqad hurima, yule ambaye atakayekosa kheri za mwezi huyu Waislamu, huyo ni mkosefu, huyo aitwe kwamba wakukosa ni wakukosa. Ikiwa kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alijitahidi sana kutafuta usiku wa heshima ambao ni usiku wa Lailatul Qadri kwa ajili ya kutafuta radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo alikuwa Mtume anasimama katika usiku huo, anasimama katika usiku, katika siku za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama alivyotueleza Bibi Aisha radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake ya kwamba kana Nabii sallallahu alayhi wasallam yaqumu min al-layli hatta tatafattara qadama faqultu ya Rasul Allah lima tasna'u hadha وقد غفر لك ما تقدم من ذنبك فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفلا أكون عبدا شكورا. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatueleza Anasimama usiku mpaka miguu yake inapasuka, inatoka damu. Bibi Aisha anashtuka kumwona kwa nini Mtume anasimama mpaka miguu inamchiririka damu. Anamwambia, lima tasna'u hadha ya Rasulullah, kwa nini unajitesa na kujitaabisha, unasimama usiku mpaka miguu inapasuka? Waqad ghufira laka ma taqaddama min dhanbik, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kusamehe madhambi yako ambayo yaliyotangulia, kwa nini unajitesa Mtume? Mtume anamjibu Bibi Aisha, anamwambia, ewe Bibi Aisha, afala akunu abdan shakura, hautaki niwe mja mwenye kushukuru? Huyu ni mtume wa Islamu, ndugu zangu, anamshukuru Rabbul Izzati wal Jalal kwa kusimama mpaka miguu yake inapasuka. Unasemaje wewe, mimi na wewe ambaye tunamkosea Allah, tunahitaji msamaha wa Allah, tunahitaji msaada wa Allah, tunahitaji huruma wa Allah. Unaonaje kama sisi ingelikuwa ni zaidi kusimama sana kuliko alivyosimama mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. An Sahl ibn Sa'd qal jaa Jibril ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam فقال يا محمد عش ما شئت فإنك ميت، واعمل ما شئت فإنك مجزي به، واعلم أن شرف المؤمن قيام الليل. Ndugu zangu wa Kiislamu, siku moja alikuja Jibril alayhi salam kwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, akamwambia ya Muhammad, ewe Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyit, ishi ujuavyo, elewa kwamba iko siku utamwitika Rabbul Izzati wal Jalal. Wahbab man shi'ta fa innaka mufariqa, na umpende unayempenda, iko siku mtafarikiana naye. Wa'mal ma shi'ta, na ufanye unachokitaka. Wa'lam anna wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bih, na ufanye unachokifanya, elewa kwamba utalipwa kwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chochote unachokifanya utakikuta mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa'lamu anna sharafa almu'min, na uelewe ya kwamba utukufu anayetaka kuwa juu, kwa wale wanaotaka kuwa juu, anamwambia sasa Mtume ya kwamba anayetaka kuwa juu sharafa, yani anayetaka kuwa juu basi ni qiyamul layl, asimame usiku amnong'oneze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Elewa kwamba ndugu zangu, ukifanya hivyo utakuwa juu. Sasa tumo ndani ya siku za visimamo vya usiku wa Islamu, tutafute ucha Mungu, tumlilie Rabbul Izzati wal Jalal, tupate ule ucha Mungu ambao ni malengo ya saumu, la'allakum tattaqun. Ndani yake mwe wacha Mungu, na hamwezi kuwa wacha Mungu kama hamkufanya bidii za kuzidisha yale ambayo hakuyaamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali alimwahidi thawabu zilizokuwa nyingi yule ambaye atakayefanya hivyo. Miongoni mwa hayo ni kujitolea sadaka kwa wingi, miongoni mwa hayo ni kuswali sunna zisizokuwa amri, miongoni mwa hayo kusimama visimamo vya usiku. Tufanye hivyo ili tuone kama tutapata ucha Mungu na kuipata pepo yake Rabbul Izzati wal Jalal. Anazungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innal muttaqina fi jannatin wa uyun, hakika wacha Mungu wamo ndani, watakuwa ndani ya pepo ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziandalia ndani yake ikipita mito ya aina tofauti. Akhidhina ma atahum rabbuhum, umo ndani ya pepo watakuwa wakipokea na kuchukua kile ambacho watakachokipokea kutoka kwa Mola wao. Kwa nini wapewe hivi? Kwa nini wawe na haya yote? Kupata pepo ambayo ikipita ndani yake mito kwa wingi. Akhidhina ma atahum rabbuhum, watakuwa kazi yao ni kupokea na kuchukua yale ambayo yaliyotoka kwa Mola wao. Innahum kanu qabla dhalika muhsinin, ni kwa kuwa kabla ya hayo walikuwa wakiyafanya yaliyokuwa mazuri. Na hayo yaliyokuwa mazuri Waislamu ni mambo gani? Anaendelea akisema Rabbul Izzati wal Jalal, kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, ilikuwa ni kidogo sana mtu usiku wanapolala, bali walikuwa wanalala kisha wanaamka wakimwabudu Rabbul Izzati wal Jalal. Wa bil ashari hum yastaghfirun, na wakati wa mwisho wa usiku wanamuomba Rabbul Izzati msamaha. Kumbukeni kwamba siku hizi tunaamka saa 7 tukimlilia Rabbul Izzati wal Jalal mpaka inapofikia nyakati za mwisho wa usiku, ndipo tunasimama tukisema Allahumma hdina fi man hadaita fa innaka taqdi wa la yuqda alayka, mpaka tunamaliza tukisema nastaghfiruka wa natubu ilaika, tunakuomba msamaha Mwenyezi Mungu na tunatubia kwako. Allah ameisifu hali hiyo kwa wale ambao watakaofanya hivyo, wana pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema haya ambayo mnayoyafanya katika hizi siku 10, kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, ilikuwa ni kidogo usiku wanapolala, bali walikuwa wanasimama kuniabudu Rabbul Izzati wal Jalal. Wa bil ashari hum yastaghfirun, na inapofikia nyakati za mwisho wananiomba msamaha na kutubia, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa tayari mwenye kuzipokea toba za kile yule ambaye atakayemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyotokana na Abu Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu lake. Nini anatuambia Waislamu? Yani Mwenyezi Samai dunya hatta yabqa thuluthu layli al-akhir fayaqul man yad'uni faastajibu lahu wa man yas'alani fa'utihi au fa'atihi wa man yastaghfirani fa'aghfirahu. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kila inapofikia katikati ya usiku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anateremka hadi mbingu ya saba, anapiga kelele Allah akisema, nani ataamka? Nani ataamka aniombe shida zake nimjibie? Nani ataamka aniombe anachokitaka nimpe? Nani ataamka aniombe msamaha niweze kumsamehe? Waislamu ndugu zangu, yule ambaye bado hajasimama katika siku hizi anaomba kwamba zinazobaki zisimpite. Waislamu, ni mwezi huyu wa Ramadhani, tupate fadhila zake Rabbul Izzati wal Jalal. Huenda inaweza kuwa ndio sababu ya kusamehewa mengi tuliyofanya huko kabla ya Ramadhani. Zipo saumu zetu ambazo zikubaliwa ikiwa kama tutafanya vizuri katika siku ambazo zinazobaki. Waislamu, inaweza kuwa ni sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufuta mabaya yote ambayo tuliyotanguliza. Waislamu, ni siku ndogo zinazobaki, tufanye bidii kama alivyofanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu fayafuzal mustaghfirin innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa baraka ala sayyidina al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ashkuru wa rabbul izzati wal jalal, ziada rehma na amani zimwende kiongozi wetu wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake pamoja na masahaba zake na Waislamu wote ambao watakubali kufuata mwendo wake hadi hiyo siku ya Kiyama. Kwa mara nyingine tena, ndugu zangu wa Kiislamu, tumche na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waja wa Mwenyezi Mungu, tukumbuke ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilipokuwa inabaki siku 10 za ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, siku ambazo sasa ndani yake tumo Waislamu, bahati kubwa tumeipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa kwa yule mtu ambaye Mungu kamjalia kuwa na afya, yule mtu ambaye Mungu kamjalia kuwa na riziki, yule ambaye Mungu kamjalia kuwa na miguu, kila kitu kimeenea. Ni bahati iliyokuwa kubwa sana Muislamu kufikishwa katika siku hizi ambazo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alifanya juhudi iliyokuwa kubwa sana. Na kwa nini Mtume alizifanya juhudi hizo? Ni kwa minajili ya kutafuta usiku wa heshima, huyo usiku ambao ni usiku wa Lailatul Qadri, usiku ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza hata akisema ya kwamba kitabu kitakatifu Qur'anul Karim alikiteremsha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndani ya usiku wa heshima, usiku wa Lailatul Qadri, kama alivyosema Rabbul Izzati wal Jalal, inna anzalnahu fi Lailatul Qadri, inna anzalnahu fi Lailatul Qadri, Lailatul Qadri khayrun min alf shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun salamun hiya hatta matla'il fajr. Mtume anafanya jitihada na juhudi za kusimama usiku kwa minajili ya kutafuta usiku huyo wa heshima. Nini mepi yanayopatikana katika usiku huyo? Anazungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna anzalnahu fi lailatul qadri, hakika sisi Qur'ani hii takatifu tuliteremsha na kuishusha ndani ya usiku wa heshima, ambapo baadhi ya wanavyuoni wanakuambia ilikuwa ni usiku wa tarehe 27, ndio usiku ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha Qur'ani ndani ya usiku wa heshima ambao ni usiku wa Lailatul Qadri. Na kwa nini uliitwa usiku wa Lailatul Qadri? Ni usiku ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikadiria kila kitu ambacho kinachopatikana katika ulimwengu huu. Kila mtu ambaye atakayezaliwa alikadiriwa katika usiku huo atapatikana siku fulani, na ataikaa ardhini, na kwake atakani hapa, na riziki yake itakuwa ni hii. Maanake ni usiku ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikadiria kila kitu ambacho kinachojiri katika ulimwengu huu. Ndio kwa maana akaitwa usiku wa Lailatul Qadri, ni usiku wa makadirio, usiku wa heshima. Mwenyezi Mungu anasema Lailatul Qadri, huyo usiku wa heshima utaujua vipi? Wama adraka ma Lailatul Qadri, ni kipi kitakujulisha huyo usiku wa heshima? Lailatul Qadri, usiku wa heshima, khairun min alfi shahri, ni bora kuliko miezi 1000. Waislamu hapa sikilizeni, Mwenyezi Mungu anatupenda Waislamu. Allah atupende vipi? Tizama namna anatuzawadia zawadi iliyokuwa kubwa ya kwamba utakapokifanya kitendo katika usiku huyo, yani utaandikiwa thawabu kama kitendo hicho umekifanya miezi 1000 Waislamu. Na miezi 1000 waliosoma mahesabu, wanaofahamu matematiki, wakipiga hesabu utakutana miezi 1000 ni sawasawa na miaka 80 na kidogo. Yani nani ambaye ana huyo uwezo?
Huyo uwezo wa kuishi miaka 80 Waislamu, mapenzi yanayotupenda Rabbul Izzati wal Jalal, yani huyo usiku wa Lailatul Qadri, ikiwa Rabbul Izzati wal Jalal atakujalia kuweza kudiriki Muislamu lolote utakalokuwa umelifanya, kama ni swala, kama ulijitolea, kama ni wema uliofanya nyumbani kwako, kama ni wema ulimfanyia mzazi wako, unaandikiwa thawabu kama kwamba hicho kitendo umekifanya muda wa miaka 80 na kidogo. Tizameni mapenzi anayotupenda Rabbul Izzati wal Jalal, anatuzawadia kufanya jambo dogo ndani ya siku moja, usiku mmoja, unaandikiwa thawabu zake kama hilo jambo umelifanya miaka 1000, miaka 80 na kidogo. Na ndio kwa maana Mtume alijitahidi sana kujitabisha na kujitesa kuutafuta ule usiku wa heshima. Sasa usiku wa heshima unapatikana wakati gani? Waislamu ndugu zangu, ni siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipenda watu wajitahidi kuutafuta huyo usiku, na eleweni huyo usiku mwanzo wake ni kuanzia kuingia kwa magharibi mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Ukisali Isha, ukisali tarawih, umeupata usiku wa Lailatul Qadri. Ukimsabihi Mungu umeupata usiku wa Lailatul Qadri. Almuhimu ni usiku ambao tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatuma majeshi wake kuteremka na kutanda kote ulimwenguni, waruhu pamoja na Jibril alayhi salam, pamoja na Jibril alayhi salam. Salamu. Alafu huyo usiku, hiyo siku itakuwa ni amani tu, hata mpaka matla'i alfajr, mpaka inapochomoza. Waislamu ndugu zangu, usiku wa Lailatul Qadri ni usiku ambao hata mwizi aliyokusudia kuiba hiyo siku Mungu anamghafilisha, hata mtu ambaye alikusudia kuua siku hiyo Mungu anamghafilisha. Ni siku ambayo hata masasa hamtasikia, na huenda sijui, Allahu a'lam, inawezekana kuwa usiku wa Lailatul Qadri tuliupata siku ile ambayo tulioipata mvua. Maana baada ya kuipata mvua usiku mzima ulikuwa ni shwari Waislamu, kulikuwa na amani. Lakini sijui, ni shaka yangu tu, huenda hizo siku za mbele ndio utapatikana huyo usiku wa Lailatul Qadri ambaye anaujua Rabbul Izzati wal Jalal. Aliuficha kwa hikma zake. Laiti angeliuacha kwamba watu wakajua ni leo, basi watu wangefinyana misikitini na wakaacha zingine siku kufanya ibada. Waislamu, tumebakiwa na siku 7 takriban au 8. Sasa tuutafute usiku huyo wa heshima, usiku ambao ndugu zangu wa Kiislamu nimesha kuelezeni kwamba dua yoyote utakayoiomba pindi utakapokuwa umebahatikiwa kuudiriki usiku huyo, wallahi billah, Mwenyezi Mungu ataipokea. Maombi ya aina yoyote utakayoyaomba utapokea, Mwenyezi Mungu atakupokelea, na ibada utakayokuwa umeifanya Mwenyezi Mungu atakulipa kwamba ile ibada umeifanya muda wa miaka 80 na kidogo. Ndugu zangu wa Kiislamu, tuko wapi na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ala wasallu ala al-hadi al-bashir akrama rasulin wa awdahu nadhir faqad amarakum bidhalika al-latif al-khabir biamrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi wa thalatha bikum ayyuha al-mu'minun faqala azza min qa'ilin ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima famtithalan li amri Allah wa hubban bi rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن ستة الباقين وبشرين بالجنة وعنا معهم بكرمك وحفظك وجودك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا تقبل منا صيامنا، اللهم ربنا تقبل منا صيامنا، اللهم ربنا تقبل منا صيامنا وصلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا ودعاءنا وتوبتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم ربنا إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم ربنا إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم والله يعلم ما تصنعون.